Unajua karibuni hapa kwenye hizi dabi imekuwa ni kama watu wanategeana, watu hawataki kucheza mpira, watu hawafungui. Leo umeona kila timu create nafasi, maana yake kila mtu anakuwa anafanya mpira unatembea kwenda katika njia wanazozitaka. So ilikuwa ni moja kati ya dabi bora, mpira mkubwa umepigwa. Simba amecheza vizuri sana chini ya Juma Mgunda, na muda mwingi ulikuwa unamuona na anaelekeza kwamba kila mtu acheze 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 kwenye njia vile anavyotaka. Na hata Profesa Nabi naye alikuwa anawasisitiza vijana wake kwamba chezeni mpira kwenye njia na watu watengeneze nafasi. Amepoteza nafasi Fiston Kalala Mayele, kapoteza nafasi Stephane Aziz Ki, Okra kapoteza, amepoteza nafasi Moses Phiri. So nadhani ilikuwa ni moja kati ya dabi bora, dabi ambayo imekuwa na ushindani mzuri na kila mtu ameenjoy kuona mpira. Hata kwenye comment room nimetangaza mechi ambayo imebalance kwenye mbinu, imebalance kwenye ufundi, imebalance katika scoreboard.
Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, unamzungumziaje mpaka sasa hajapoteza?
Anawapa wakati mgumu sana Simba. Unajua unapopewa kaimu kocha mkuu, watu ni kama wanavizia kwamba labda utapoteza huku wakiendelea kutafuta kocha mwingine. Leo hii ukiwauliza Simba wana sababu gani ya kutafuta kocha mwingine? Kwa sababu kocha anapimwa kwenye matokeo na anafanya vizuri kwenye mashindano ya nyumbani na mashindano ya kimataifa, na pengine watu walikuwa na pressure zaidi hata Simba kwamba labda angepoteza dabi. Amepata sare kwenye mechi ambayo amecheza vizuri mno. Leo ilikuwa ni mbinu za Profesa Nabi kutoka Tunisia na Mzigua wa Handeni Tanga, Pep Guardiola mnene. Ukitazama ile mechi, nani ametoka Tunisia, nani ametoka Tanzania, wote wapo kwenye mzani sawa, ni makocha wakubwa wamekutana. So Juma Mgunda anaionyesha Afrika, anaionyesha Afrika Mashariki, anaionyesha Tanzania kwamba ni master na ni kocha bora. Sidhani kama Simba wana nafasi ya kuendelea kutafuta kocha mwingine. Ningelikuwa mimi labda ni kiongozi wa Simba, ningemwacha Juma Mgunda amalize msimu huu, wapange mipango mingine kwa msimu ujao, labda kama watahitaji kocha mwingine, lakini anatosha na Simba inacheza vizuri mno.
Nani bora wa mechi?
Baraka,
Wako wengi wamecheza vizuri. Mimi sioni kama kuna mchezaji mmoja ambaye ameperform. Wachezaji wote wamekuwa na variation. Kila mtu amecheza kwa nafasi yake, na kuna muda walikuwa wanapanda kwenye viwango, kuna muda wanashuka. Kuna muda Chama alicheza vizuri, kuna muda kipindi cha pili ni kama aliwekwa kwa pana, akaenda kutafuta eneo lake pembeni, mambo yakawa ni magumu sana. Kuna muda Faisal Salum alijaribu kupambana, lakini alikuwa anacheza deep sana, ilikuwa ni ngumu mno kwa sababu alikuwa na majukumu ya ulinzi. Ukimwangalia mtu kama Okra alikuwa na kiwango kizuri, ameperform katika kiwango ambacho kimevutia, ingawa mimi naweza nikamlaumu kwa sababu kuna nyakati ni kama alikuwa ni mchoyo, alizidisha uchoyo. Kuna nafasi angeweza kutengeneza na wenzake wangeweza kufanya vizuri. Lakini ukiangalia upande wa Yanga, labda eneo la kati Dr. Khalid Aucho amecheza vizuri sana, ila kwangu mimi leo wachezaji ambao wamecheza vizuri nafikiri ni kwenye defense line. Ukiangalia Yannick Bangala na Dickson Job, of course wamekuwa na kiwango kizuri kuzuia General Moses Phiri, hata Okram na Chama hakuweza kupita sana katika njia. Kwa upande wa Simba, Henock Inonga na Joash Onyango, of course fantastic performance. Mayele amewekwa kwa pani, hakuwa na madhara makubwa, kuna nafasi alipiga katika tight angle, maeneo ambayo ilikuwa ni magumu. So siwezi kusema nani alikuwa man of the match, zaidi ya kusema wachezaji wote walikuwa wanacheza kwenye viwango ambavyo vinapanda na kushuka, hawakuwa stable. Kila mtu ame perform vile ambavyo nadhani alikuwa amejaliwa leo.
Pep ametangaza mechi nyingi sana za dabi ya Kariakoo.
unatangaza goli la
Ni lipi goli lako bora?
Yako mengi, lakini bao la Bernard Morrison akiwa Yanga dhidi ya Simba, kama nakumbuka, free kick nzuri sana. Leo pia limeingia goli lingine ambalo limefungwa na Stephane Aziz Ki, ni miongoni mwa magoli mazuri mazuri ambayo kwa karibuni nimeyatangaza na yamevutia. Lakini pia nakumbuka goli la Joash Onyango lilikuwa ni bora sana kwenye sare ya 1-1 baada ya Michael Sarpong kufunga goli kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ni magoli machache kati ya mengi ambayo nimetangaza, lakini haya ambayo nimeyataja Aziz Ki, Bernard Morrison, kwangu mimi ndo anabaki kuwa magoli yenye historia kubwa zaidi kwangu katika dabi ya Kariakoo.
Unatangaza free kick ya pili na goli la pili la free kick kwenye dabi hii, kwako unajisikiaje?
Na enjoy na ni magoli mazuri. Ukiangalia anafunga, bahati mbaya anafunga golikipa yule yule Aishi Salum Manula ambaye alifungwa na Bernard Morrison, free kick bora sana, chetu tumewachetua. Nakumbuka wakati ule hayati Dr. John Magufuli alikuwepo uwanjani, Rais wa Tanzania wa awamu ya tano ambaye alitangulia mbele ya haki alishuhudia goli zuri sana akiwa na jezi yake upande Simba upande Yanga. Na ni goli ambao halijaonekana kwa baada ya lile goli imechukua muda na dabi kadhaa zimepita. Leo hii Azizi Stefane Ki anafunga free kick ya namna ile ile. Tofauti ni kwamba Aziz Ki amepigia mguu wa kushoto, Morrison alipigia mguu wa kulia, na Morrison yuko na nguvu sana katika mguu wa kulia. Aziz Ki anatumia left, lakini goalkeeper ni yule yule na goli ni lile lile la upande wa kaskazini mwa uwanja. So Aishi Salum Manula nafikiri anakutana na bahati mbaya zaidi na free kick kutoka kwa Yanga. Zote ni nzuri na nimefurahi kuona magoli ya kiwango cha namna hiyo.
Tuisila Kisinda, kiwango chake Tuisila aliyetoka na huyu wa sasa unakionaje?
Alivyotoka alikuwa ni wa moto sana. Sasa hivi amerejea. Ukiniambia mimi nadhani ana kazi ya kufanya. Ametoka RS Berkane ambako alikuwa anaingia na kutoka chini ya Florent Ibenge na akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Amerejea Tanzania. Tulimuona mechi ya kwanza kimataifa, tumemuona akicheza ligi kidogo mechi moja, hajacheza dakika nyingi sana. Leo amecheza dakika nyingi wakianzishwa winga kila na Morocco, kila mtu upande wake. Hajawa na kiwango kizuri sana. Nafikiri yeye mwenyewe anajiuliza kwamba bado sija perform vizuri. Mara kadhaa alijaribu kukimbia katika njia sahihi, akajaribu kupiga cross, akajaribu kupiga shuti, bado Tuisila anahitaji muda, anahitaji kuimprove na kuimprove. Huwezi ukasema ni Tuisila yule ambaye alikuwa anakimbizana wakati ule anacheza akiwa Yanga kabla hajaondoka kwenda Morocco. Kwa hiyo generally tathmini yangu ni kwamba Tuisila bado hajarudi kwenye kiwango chake na anahitaji muda kuingia katika kikosi cha Nabi ili aweze kuzalisha ubora ambao kila mtu anategemea.
Okay, pia nafikiri estimation ya mchezo unaweza kuiona.